Kwanza kwa ushindi.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi si mbaya, ushindi mzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa langu la Tanzania kuniombea dua kufika Kenya na kupata ushindi mzuri bila matatizo yoyote, bila migogoro yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ni kwa mara ya kwanza Mandonga ameenda nchini Kenya kwa ajili ya kufanya pambano la ndondi. Kwa mara ya kwanza kupanda ndege kujihusisha na masuala ya ndondi nje ya Tanzania. Unajisikiaje?
Bwana, najisikia burudani sana Mandonga Mtu Kazi. Mwenyezi Mungu anifungulia nuru kubwa ambayo nimefika taifa la watu na nimeweza kufanya vyema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa la Tanzania, naye nitaonekana kijana ambaye mtiifu na ulipambania taifa letu la Tanzania.
Okay. Ni kiasi gani Mandonga amekipata alipokuwa nchini Kenya kwenye pambano lake?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa kubwa sana nchini Kenya, na nchini Kenya nimekuwa kama niko Tanzania vile, kwa sababu watu wa Kenya wote hawajategemea kuona bondia Mandonga Mtu Kazi. Ni watu walikuwa wanamuona kwenye mitandao mara nyingi sana, kila pambano langu linalotokea Tanzania wao wanaliona kwenye mitandao. Lakini sasa wakapata bahati kumuona Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Nimeingia Kenya nchini Nairobi, mkoani Nairobi bila kuonyesha udhaifu. Nilitamba kama niko Tanzania na fursa zangu ziko pale pale. Huwa kusema na mdomo wangu unipa Mungu naendelea kuutumia sehemu yoyote. Nilitamba na nikamfuata mpinzani mpaka mtaani kwao. Ni mtu wa ajabu sana, nilionyesha maajabu katika nchi ya watu ambayo bondia anafika, naulizia bondia mpinzani anatokea mtaa gani, alafu nikaenda mtaani kwao kutafuta ugomvi kabla ya ulingo. Yani na ngumi yangu ilitangaza kutoka mbali. Hii ngumi imetoka Ukraine, ambayo ngumi imetoka kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Sasa hii Sugunyo ikawa inaamu muda wote ifanye kazi. Sasa nikakutana na huyu bondia wanamuita Wanyonyi. Huyu Wanyonyi nilimwambia, wewe kuanzia leo mimi nitakubadilisha jina, nitakuita Wanyonyo. Baada ya kujua Mandonga Mtu Kazi amevamia nchini Kenya, lazima umjue tu. Wanyonyo kweli aliongea maneno mengi sana na akipinga kwamba yeye sio Wanyonyo, yeye anaitwa Wanyoni. Lakini kaambia wewe sio Wanyoni, wewe ni Wanyonyo na lazima nikusadikishie. Utaki unapigwa, unataka utapigwa tu. Kweli nilitamba sana katika nchi yao, nilitamba sana Kenya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya kupima na sijaingia katika udhaifu tena. Niliingia kwa spidi kali, nikasema kama akileta ujeuri Sugunyo inaanza kusugua hapa hapa. Lakini kweli alipoa, na mwisho wa siku tukapima uzito salama salimini, na mwisho wa mchezo wa kupima alikubali matokeo baada ya kuona Mandonga Mtu Kazi kweli yuko kikazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya fight nimekutana na changamoto nyingi kuhusiana na nchi yangu ya Tanzania. Sidhani wasionipenda au wanaonipenda. Mimi nimejumlisha wote ni watu ambao wananipenda na wote watu wa taifa langu la Tanzania. Yametokea mambo mengi ya ajabu. Pambano langu mimi lilikuwa na mvumo mzito sana Kenya. Kenya nzima ilistuka kwa sababu ngumi zililala Kenya. Wakasema Mandonga Mtu Kazi ameleta ile kitu kuchochi, wanaita wenyewe Kenya wanasema kuchochi. Yaani unachochea yale maneno na kuiamsha ngumi. Watu wasiopenda ngumi walipenda ngumi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kufika Kenya watu waligoma. Main card ikafutwa. Wakasema hii itakuwa ya utangulizi. Ila Mandonga Mtu Kazi lazima akae main card. Nikaambia nashukuru Mungu kwa kunipendekeza. Kweli baada ya hapo tukilifika katika ubalozi wetu wa Tanzania, ubalozi wetu tukakutana na Simba Chawene na kweli akatupokea vizuri na akaweza kutupa fursa kama tuko Tanzania, na akatuambia hapa nyumbani kwenu. Bwana, nilivyomuona babangu Simba Chawene balozi wa Tanzania akiwa nchini Kenya, nikasema nitaonyesha tu maajabu kivyovyote. Yaani hapa mguu wa shingo, mguu wa roho, anatakiwa mtu akae chini. Kweli Mungu si Asumani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mapambano yote yamechezwa, maana naona posti zinapostiwa. Mandonga ameshapigwa KO. Mandonga ameshapigwa KO. Mpaka sasa Mandonga amelala. Mimi anakuja kaimu chief, anakuja kaimu manager ananiambia, bwana Mandonga, mpaka sasa hivi unapoona mchezo umeharibika tayari we Tanzania inatangaza kwamba ushaanguka. Bwana, kweli watu walichukua picha yangu ya muda mrefu ambayo nilopigana na bondia mmoja wa Morogoro ambao alikuwa anaitwa Magambo Christopher, ambao aliweza kunipiga KO raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya pili. Basi hiyo picha ndio ilitrend sana, ikawa imesambazwa Kenya nzima. Mimi kipindi hiyo sijacheza pambano lolote na nikiwa nimekaa chumba cha mapumziko. Baada ya kuletewa nikaambia jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu, na anajua taifa la Tanzania mpaka imefanya hivi sio kwa mabaya. Mimi naamini hizi ni changamoto na tayari wanaweza hawa watu wote wanatupenda sisi na ndio maana wanaweza kutufuatilia. Kwa hiyo ili wajue kama na sisi tuko Kenya, bwana, nyinyi nyamazeni, tuangalie Sugunyo inafanya kazi gani.
Okay.
Kweli Mungu si Asumani. Tunashukuru Mungu pambano langu lilifika. Baada ya hapo tukawa na ubalozi wa Tanzania. Tulikuwa na mheshimiwa balozi Simba Chawene. Kweli tulipanda juu, na kwa mara ya kwanza Mandonga Mtu Kazi nikicheza pambano la kimataifa kutoka taifa lingine Kuingia taifa lingine. Kwa kweli kwa mara ya kwanza nilipigiwa nyimbo ya taifa. Kwa kweli mpaka machozi yalinidondoka. Nikasema leo haiwezekani, kama mama kafa na mimi nakufa leo hii. Haiwezekani kuimba nyimbo ya taifa ikawa dharau. Hizi ndo hadithi za Mwakinyo wanakwenda kwenye mataifa ya watu kusema viatu vinibana, ndo hadithi hizi. Leo mimi nakufa nao hao. Kweli Mungu si asumani. Baada ya kumaliza ile tukio likaisha. Baada ya kuisha tukaingia katika pambano la kwanza kucheza raundi 10 ya nchini Kenya, nikiwa nimesaini pambano la raundi 10, na kweli raundi ya kwanza tukaanza na bwana Wanyonyi, anajiita yeye Wanyonyi, akiwa amepinga jina langu la Wanyonyo, lakini nikamwambia wewe Wanyonyo inakuhusu tu. Kweli raundi ya kwanza tukacheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, raundi ya kwanza tulicheza tukawa tulifanana viwango. Raundi ya pili ilibadilika. Raundi ya tatu nika change gear sasa. Ile sugunyo ya kutoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu ndio ikaanza kufanya kazi. Wakenya wenyewe waliita wakasema hii sugunyo. Kweli hii tumeona sugunyo. Bwana, raundi ya nne yule mtu nikawa nimekamia, yani yule mtu nimtoe roho dakika hiyo hiyo. Sababu nishasema kabisa Mkenya lazima nimuue. Ili taifa la Tanzania watu waliogope na waliheshimu kwamba Tanzania kuna watu kazi. Kweli huku na kule kuna kule, Mwenyezi Mungu akamaliza raundi ya tano, raundi ya nne tukaingia kwenye raundi ya tano. Nikasema huyu raundi ya tano atakiwa ende mbali, hamna cha raundi 10 hapa, ni uongo tu. Kweli Wanyonyo akawa ameitika jina la Wanyonyo. Raundi ya tano alikutana na zile ngumi zilizotoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu ambayo inaitwa sugunyo. Ile sugunyo ndio nilimwambia sasa, ukipigwa kwenye bega una paralyze, ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unachafua hali ya hewa. Bwana, Wanyonyi huyo Wanyonyo aliweza kubahatika akavaa pampers. Tulipiga tumbo. Bwana akashindwa kuchafua hali ya hewa, lakini amekataa kuendelea kimchezo wa ngumi. Amesema mimi kuanzia sasa hivi hii Mandonga hapana. Imepiga ngumi ya kichwa, ngumi nzito, nimesikia mwili imepoteza mawasiliano. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea na pambano hili. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tukapata ushindi wa TKO. Bwana namshukuru Mungu, nikatoa shukrani kubwa kwa taifa la Tanzania, nikatoa shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, nikatoa heshima kubwa kwa chama cha ngumi cha Tanzania, nikatoa heshima kubwa kwa waziri wa michezo wa chama wa Tanzania wa taifa letu. Bwana, nikatoa heshima kubwa kwa balozi wa Tanzania akiwepo nchini Kenya. Hapa nilikuwa na mzee wangu Mzee Juma, huyu chifu, nilikuwa na Mocha kaka wa Tanzania ambayo ndio tulikuwa tunapambana katika majukumu hayo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kweli majukumu tumemaliza salama. Na mwisho wa siku bwana Wanyonyi akawa amekubali jina la Wanyonyo, na mwisho wa siku akawa amepoa, Kenya ikawa ya kwetu. Mandonga kama nimezaliwa Kenya.
Mandonga, watu wanasema kwamba unachaguliwa watu wepesi ambao yani sio mabondia wazito sana ili ushinde. Unaweza ukazungumziaje hilo? Kwa sababu inaonekana kama Wanyonyi ni bondia wa muda mrefu zaidi.
Mimi desturi yangu iko moja tu. Mimi sinaga kukagua, sinaga kuchagua. Yoyote anaokaa mbele yangu huo nimekuambia napita naye. Kama ujichanganya we mzee utajua mwenyewe, kama ulikuwa kijana utajua mwenyewe. Ila ukikaa mbele ya Mandonga mtu kazi, lazima ujue maana kwa nini kaitwa mtu kazi. Mamangu Samia ana kauli anawaambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na mimi mtoto wa taifa la Tanzania nakwambiaje, Mandonga mtu kazi. Hamna maelezo mapya. Hayo mapya yatakuwa ya uongo tu.
Sawa sawa. Nakumbuka Sallam SK alikupongeza, sijui uliona kwenye page yake ya Instagram, na baada ya hapo akasema uache kusindikiza watu kwenye utajiri. Kwa namna moja au nyingine tukiweka vizuri ni kwamba anazungumzia kwamba Mandonga anaenda kupambana lakini pesa yanayolipwa ni ndogo. Hii wewe kwako umeipokeaje?
Tunasema siku zote yani kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Na kaa ukijua hamna binadamu anaonyimwa maneno ya kusema, ila wakati wa kutumia unakuwa sio kweli. Kwa hiyo tunachosema kitu kimoja, kila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi atakuwa Mandonga, na huyo anajiita jina lake sio nani, mimi siwezi kumtaja jina kwa sababu anatafuta umaarufu. Kwa hiyo wakati wangu mimi sio wakati wake. Yeye apambane na wakati wake, akiona ni mgumu ajichanganye kwenye wakati wa watu kazi. Atajua tu kuna faida iko wapi, hasara iko wapi. Ndio hii ya desturi yetu.
Sawa. Mandonga ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza aliulizwa kuhusiana na masuala ya muziki akasema namkubali Diamond Platnumz, lakini tumeona kwenye page yake Diamond hajakuposti bwana baada ya kupata ushindi kutokea nchini Kenya. Hii kwako umeipokeaje?
Bwana, mimi sinaga dukuduku la moyo kwa sababu najua wakati wa Mandonga mtu kazi ndio wakati wake na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ataendelea kuwa mimi nampenda, atakuwa shabiki wake mzuri, na Mandonga mtu kazi atabakia kuwa Mandonga. Kwa hiyo kuniposti sio sosi, yani sosi taifa limeitika, Mandonga karudi na bendera ya taifa Tanzania. Ningepigwa mimi nje singekuwaje? Mabondia wengi wa Tanzania wakienda nje wanarudi vipolo. Mandonga karudi mtu kazi na afu hana kasoro yoyote. Au unaona na nundu nimevimba kokote? Nimepasuka.
Hakuna. Mimi nimeenda kupambania taifa la Tanzania. Kuna wakati nilimtolea Hasani Mwakinyo, nilimwambia yeye ni bondia wa mchongo. Kwa sababu gani? Hawezi kwenda kupigania pambano la taifa alafu anakuambia mara kiatu kinanibana, mara nilisahau begi kwenye ndege. Kama Tanzania Mandonga mtu kazi, begi alipotei kwenye ndege. Leo wewe uko Ulaya, begi linapoteaje? Kwa hiyo ni vitu vya uongo. Pigana mpaka ufie ulingoni. Ukiona hujakufa watakupeleka ICU, utakuwa na hali mbaya, watu watajua jamaa kapigania taifa. Sasa mimi nilikwenda kupigania taifa na kurudi na bendera ya Tanzania. Nadhani wa Tanzania wameona hii ndio bendera yetu. Ingepigwa hii, maana hata sisi wote wa Tanzania tumezalilika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, taifa la Tanzania liko imara kama Mandonga mtu kazi.
Baada ya ushindi wako huo wa Kenya, salamu zako kwa Mwakinyo, kwa sababu inaonekana ni kama bado unamtamani.
Ana salamu tena huyo kilaza tu. Nikikwambia ana salamu kilaza tu. Yaani mimi nishaeka ahadi yangu hivyo kwamba akipita mbele hata bure tunaruka naye. Kwani yeye ni nani katika taifa la Tanzania? Tanzania lina watu, na ukiwaheshimu watu wa Tanzania basi amini utafika mbali. Mandonga mtu kazi huwa anajiamini, na nishamwambia pita mbele. Wewe unataka sparring, sparring manake nini? Mimi ngumi zangu zote sichezi sparring, mimi sparring mechi mzee. Wewe kaa mbele afu utanielewa Mandonga anaweza au hawezi. Na mimi ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi nashukuru taifa langu linanijali sana.
Okay.
Tumempiga ngumi inaitwa Sugunyo. Tukipata pambano na Mwakinyo tutampiga ngumi gani huyo?
Na ikifikia wakati wa kumtaja sana mtu anaweza kawa star Tanzania. Huyo ni kilaza mzee. Mbona ngania kila one time kumtaja mtu kilaza? Sisi tunataja ma professional champion waliokuwa Tanzania. Mandonga mtu kazi, kila pambano lake anakuja na slogan mpya. Kaa ukijua nimekuja na ndoige, nimekuja na ngumi mchomoko, nimekuja na peresu peresu, nimekuja na ngumi kama ngoma, nimekuja na mtumbu wa kibwengo. Kuna bondia gani Tanzania anaweza kabadilisha slogan? Basi ni Mandonga pekee ni bondia ambayo anaweza kabadilisha slogan. Na afu ninavyoongea mimi naongea kwa power mzee. Hamna mmoja bondia yote akaongea kama Mandonga mtu kazi. Akiongea hivyo anaenda kulazwa huyo. Hana nguvu kwa sababu Mandonga ana power na amezaliwa na Mungu, amepewa nguvu zake. Ni hivyo tu.
Okay, sawa. Mimi nakumbuka niliona mwalimu wa Mwakinyo aliulizwa kuhusiana na swala la kupata pambano na wewe na akasema bwana hahitaji tena kukuona ukimzungumzia Mwakinyo. Lakini I surprise leo kukuona umeongea, ina maana ile interview hukuiona ama
Hata kama mwalimu anakaa mbele nampiga tu.
hata kama
Sio hata mwalimu mwenyewe akaa mbele anapigwa na Mandonga. Mandonga mtu kazi. Yaani anaga fagio. Yaani kazi yangu ni ngumi na mimi ndo nimechagua kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi naipenda ngumi kutoka moyoni. Ndio maana nikakwambia kauli moja, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Kwa hiyo kama anatokea mtetezi juu ya huyo bondia, apite mbele yeye chap kwa haraka. Sheria ya Tanzania tunaruhusiwa kusaini pambano na tukapigana. Tuombe mapromota tu waendelee kutokea kwa bidii, watusupport sisi michezo yetu na taifa letu la Tanzania litusapoti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania naye atusapoti tuweze kufika mbali. Lakini kuhusu mabondia, kama kilo tunaendana mzee, yoyote anapita mbele.
Yoyote. Na nimeona una pambano jingine sasa hivi linakuja hivi karibuni. Umejiandaje na hilo pambano?
Me heavy strong one day yes. Yani Mandonga kila siku ya Mungu napoamka salama, mimi ndo muda wangu wa mazoezi. Nafanya mazoezi kila siku ya Mungu, nakula vizuri, nalala vizuri. Na udhamini wangu mkubwa wa Magic Builder International ambayo inauza White Hall Skim Put, wanamlea Mandonga vizuri. Kuna Robi One Farmers ambao anamlea Mandonga vizuri. Kuna Dick Sound habari ya mjini yuko Magomeni hapo. Bwana wanamlea Mandonga vizuri sana. Na hivi kesho yenyewe nimeitwa hapo nikachukue gari ya kutembelea Dar es Salaam mjini. Na Dick Sound ni free port, napewa gari mpya ina stika zangu Mandonga, kila kitu chabandikwa.
Mandonga tayari anamiliki gari sasa hivi.
Ya Kinyamwezi sio poa.
Unawaambiaje wapambanaji wenzio ambao wanashindwa kumiliki gari, wanashindwa kushinda nafasi kama ambayo wewe unaishinda?
Kikubwa nachosema mimi cha kwanza, sisi mabondia tuwe na fursa ya kuongea, tuwe na fursa ya kupigana, lakini cha kwanza kabisa katika maisha, kwanza uwe na nidhamu, umheshimu kila mmoja, utambue maana nidhamu ni nini. Ukiwa na nidhamu utaheshimu wazazi wako na utaheshimu watu unaona nje. Ukimwona mkubwa utamheshimu, ukimwona mdogo utamheshimu. Alafu kingine, tunapopata riziki 200 300, kaa ukijua sio wewe ndio umeandikiwa upate peke yako. Kuna watu wasiojiweza mzee, kuna mayatima, kuna walemavu, kuna watu wasiojiweza kama mabibi, kuna mababu na wakuta mtaani, kuna watoto wadogo. Malaika hana dhambi. Kwa hiyo ni watu ambao kuangalia kwamba ukipata riziki na wewe wajali watu wao. Cha kwanza heshima, cha pili kuwa na nidhamu na watu wasiojiweza.
Sawa, MADONGA, ni kwa namna gani ilikuumiza baada ya kuona baadhi ya Watanzania wakizusha taarifa kwamba umepigwa ikiwa ilikuwa bado hujaanza kupambana?
Hizo taarifa hazijaniumiza mtu kazi, kwa sababu anajua mdomo ni nyumba ya maneno, alafu hapa ndo store yenyewe. Yaani hizo hazijaniumiza. Baada ya kusikia hivyo nilipata bonge la flav, nikawa na power. Kumbe Watanzania wananiongeza nguvu. MADONGA anapoingia kupambana nisikumbuke kama niko Kenya, nikumbuke niko taifa la Tanzania. Watanzania ndio maana wakaweka habari zao. Kwa hiyo sio mbaya na sio za kuvunja nguvu, ni changamoto za kuongezea power kwenye mchezo wako wa boxing. Kwa hiyo mimi nawashukuru Watanzania wazidi kuchochea na wazidi kuweka chachu ili tufike mbali zaidi.
Sawa, kuna video yako moja umeonekana wakati ambao wimbo wa taifa ukiimbwa ukimwambia ndugu yako kwamba vua kofia. MADONGA, ulifikiria nini?
Sio nafikiria nini kwenye mchezo wa boxing, sio mtu wa leo. Mabondia unajua wewe mastaa ni wakubwa Tanzania. Ila nikwambia leo walikuwa wanakuja gym na tunawafundisha ngumi. Unawajua wewe Tanzania hapa mastaa, sio wa kwanza wala sio wa pili. Sawa, tukimtaja Twaha Kiduku, tukimtaja Francis Cheka, ni watu ambao wanamjua MADONGA Mtu Kazi ni mtu wa aina gani na kaanza ngumi mwaka gani. Mimi nimeanza ngumi muda mrefu.
Maana analalamika sana kufikia hatua mpaka anaenda kwenye makanisa na nini.
Hao ndio tunaongelea yale yale ya mwaka juzi. Huwezi kunitajia vipolo katika maisha haya. Ya mchango wangu unabaki pale pale. Nilimwambia nimsaidie msingi, mchezo wa boxing achane nao. Matajiri ndio sisi kwenye mangumi haya.
Alisema kama unatamani kumsaidia Msingi basi mkutane kwenye ulingo. Hiyo pesa umpatie ukiwa ulingoni.
Ulingoni kwa brand yangu mimi naendana na nani tena mama? Mimi na hoteli $200. Yaani hoteli dola Kenya $200. Yeye alisema na gesi ya shilingi 50,000. Ukati gesi hiyo na ulala 150,000, chakula 70,000. Kwa hiyo siwezi kupambania wakati wa mtu. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu wakati wa MADONGA Mtu Kazi. Ndio maana wanasema Watanzania tusilale twenze tuna MADONGA. Mtalia mimi mwenzenu.
MADONGA, asante.
Napata uchungu sana. Asanteni sana jamani.